Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay, sawa. Harmonize inaonekana ameanza kujutia kuachana na mzungu wake Sara. Kwenye wimbo wake amesema niliviacha vya Dezo nikaenda kwa Kajala. Hili unalitafsiri vipi?
Tafsiri yake ni kwamba alikuwa analelewa na ule mzungu ambaye ndio Sara. Na mimi binafsi nilijua hili kwamba majuto yatakuja kwa Harmonize kwa sababu Sara ameparticipate katika vitu vingi sana vya Harmonize. Zile pesa pia alizodaiwa milioni karibu 500 na WCB, Sara alihusika kwenye kulipa karibu asilimia 60 mpaka 70. Umeelewa? Juzi tumetoka kusikia vurugu za nyumba yake kwamba Harmonize hakai katika nyumba ile ambayo alikuwa akikaa, anakaa kwa Kajala. Tafsiri ni nini? Kashindwa kulipia ile nyumba. Na sio kashindwa kulipia kwamba hana pesa za kulipia. Hapana. Kapiga tu mahesabu kaona hii ni matumizi makubwa zaidi. Sasa ile nyumba alikuwa analipiwa na Sara. Lakini kiachilia mbali hilo, hata lile gari ambalo anatumia anajidaia kila siku anazunguka nalo huku na huku na huku, ni gari ambalo ni la Sara. Kwa hiyo tafsiri hapo ni kwamba Harmonize alikuwa analelewa na Sara. Umeelewa? Hilo halijifichi. Na mimi sikuona sababu ya Harmonize kuachana na Sara.
Mtandaoni Mange Kimambi amemtaka Harmonize amwombe msamaha Sara warudiane. Lakini pia kwenye ujumbe wa Mange Kimambi amekuwa akimlaumu Harmonize kwa kutoka na Kajala. Kauli iliyotumika ni kusema unatoka na madungaembe, ni kama kauli fulani ya kumponda Kajala. Nataka umtofautishe Kajala na Sara mzungu wa Harmonize.
Tofauti yao ni moja tu. Sara hayupo katika kutengeneza kiki wala kutrend. Sara unaona kabisa wazi ni msichana ambaye alikuwa yeye ana mapenzi ya dhati na Harmonize. Na siku zote mwanamke anapokuwa na mapenzi ya dhati na wewe, yuko tayari kufanya kitu chochote. Na mwanamke anapokuwa na mapenzi ya dhati huwezi kumzuia. Yuko tayari afanye kila anachokijua yeye, kila unachokijua wewe mwanaume wake, uishi vizuri, ukae vizuri. Kajala ni mwanamke ambaye ameshapitia changamoto zote za mapenzi unazozijua wewe. Hakuna changamoto ambayo ya mapenzi Kajala hajaipitia. Umeelewa? Lakini pale alipo Kajala yupo kwa ajili ya kunufaika katika mahusiano. Yaani Kajala eji aliyokuwa nayo ni eji ya kunufaika katika mahusiano. Umeelewa? Hana muda wa kupoteza kwa sababu umri umeshakuwa tayari. Kwa hana muda ule wa kusema kwamba mimi still bado nina muda wa kubenga katika mapenzi. Anatengeneza mahusiano kwa ajili ya kunufaika kimaslahi. Wakati huo Sara yeye hatengenezi mahusiano kwa ajili ya kunufaika kimaslahi, ila Sara anatengeneza mahusiano kwa ajili ya kuridhisha nafsi yake, kumpata mtu ambaye ana mapenzi ya dhati na yeye. Basi hiyo ndio tofauti yao. Nadhani kauli ya Mange Kimambi kusema kwamba sijui ni ungaembe, hapo amemkosea heshima Kajala. Amemkosea heshima Kajala. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo ndio tofauti ambayo unaweza nikaiona baina ya Kajala na Sara. Lakini pia ukiwaangalia umri bado mdogo wa Sara, Kajala tayari she is too age, umri wake ni mkubwa sana ukilinganisha na Harmonize. Kwa hiyo hawaendani kwa vitu vingi sana. Unajua unaweza ukaforce, lakini bado umri unamata sana katika mahusiano. Ingawa watu ambao wameharibika ubongo wa akili bado wanaendelea kuaminisha watu kwamba age doesn't matter kwenye love. No, age ina matter. Kwa sababu unapokuwa na mwenzio ambao hamjatofautiana sana age, mnaendana kwa vitu vingi sana. Mapenzi yenu bado ni ya kitoto, kwa sababu unapokutana na mtu ambaye bado ana umri mdogo, ujue bado ana mapenzi ya kitoto, anataka kila sehemu mbusu. Umeelewa? Mwenye mapenzi ya kitoto atataka kila utakapokwenda umuage. Mtu ukimkuta ana umri mkubwa, ameshakomaa kimapenzi, haagi. Anaondoka zake tu. Na ukitaka umcontrol kwenye kuaga na kuona wewe mapenzi yako bado ni ya kitoto.
Kumbe age sio kwamba ni mapenzi ya kitoto, age. Kwa hiyo watu ambao wana age ambazo zimetofautiana kubwa sana watatofautiana na hawawezi kudumu.
Okay. Mahusiano ya Harmonize na Kajala, nataka kujua kwa upande wako wewe. Kwa kipindi ambacho Harmonize amekuwa na Kajala, Harmonize ndiye ambaye amemfanya Kajala aendelee kujulikana, it means Kajala alififia, au Kajala ndiye ambaye amemboost Harmonize?
Wote wamebustiana kwa sababu Harmonize ametembea sana kwa kipindi hichi, yaani amekuwa on trending. Hata ukiangalia content ambazo zilikuwa zinaenda YouTube, content ambazo zilikuwa zinatembea sana Insta ni content za Harmonize na Kajala. Unanielewa? Lakini before content zilikuwa haziendi sana za Harmonize. You understand? So hiyo ni wazi inatuonyesha kabisa kwamba huwezi kusema aliyenufaika ni Kajala peke yake au ni Harmonize peke yake. Wote wamenufaika. Wote wamenufaika na yale mahusiano yao. Wote, kila mtu mmoja amenufaika. Kwa sababu Kajala ka trend, Harmonize ka trend. Umeelewa? Ila aliyenufaika zaidi kwenye kiuchumi ni Harmonize kwa sababu yeye anavyo trend nyimbo zake zinafanya vizuri kwenye mitandao yake ya kijamii. Yeah.
Okay. Ni kwa asilimia ngapi unatamani kumuona Harmonize akirudiana na mke wake Sara?
Ni kwa asilimia zaidi ya 100. Asilimia zaidi ya 100 kwa sababu natamani kuiona nguvu ya kiuchumi ya Harmonize ikiendelea kupimana ubavu na WCB. Si umeelewa? WCB wana nguvu sana ya kiuchumi. Ili Harmonize apimane nao ubavu vizuri, ni lazima awe na mtu ambaye anambackup. Mtu ambaye alikuwa anambackup ni Sara. Na ndio maana unaona baada ya kuachana na Sara, project nyingi za Harmonize zinafeli. Hata project ya wasanii wake inafeli. Anashindwa kuwapush wasanii vizuri. Si kwamba hana fedha sana, lakini unapokuwa na shilingi 100 ikiongezeka shilingi 100 nyingine, nguvu inakuwa ni kubwa. Kwa ile nguvu ya kiuchumi ya Harmonize na nguvu ya kiuchumi ya Sara ilipokuwa ikikutana pamoja, ilikuwa inatengeneza kitu kikubwa sana. Yeah, that's it.
Imeisha hiyo. Yes, bwana Mr. Pimbi, unahisi kutakuwa na urahisi kiasi gani mzungu wa Harmonize ambaye ni Sara kumsamehe Harmonize na kurudiana waendelee na maisha?
Urahisi hautakuwa rahisi kihivyo kama watu wanavyofikiria. Maana nimeona watu wengi baada ya ku break up kwa Harmonize na Kajala, watu wengi sana wanamshauri Harmonize kupiga magoti kwa Sara. Lakini wazungu wana tabia mbaya sana, na sio tabia mbaya, yani wana misingi yao. Misingi ni alikotoka kule, umeelewa? Kashatoka Harmonize kamfanya vitu vibaya sana, umeelewa? Kamzalia akiwa katika ndoa hivyo hivyo, kamzalia mwana mtoto, lakini mbali na hivyo katengeneza mahusiano na Kajala, na wakati katengeneza mahusiano anamdanganya kwamba huyu ni dada yangu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo amevicreate Harmonize kwa Sara, ndio vitu hivyo ambavyo vitampa ugumu sana Harmonize Sara kumkubali. Umeelewa? Kwa sababu ya vitu ambavyo amevicreate. Kama wangeshindwana tu kwa labda kumfumania mara moja au matusi au tabia, ni vitu ambavyo ni rahisi sana watu kurudiana. Lakini kwa namna walivyoachana, wameachana kwa vitu vingi. Wameachana kwa Harmonize kuzaa na mwanamke mwingine nje, lakini pia Harmonize kuanzisha mahusiano na Kajala. Wakati huo akiulizwa anasema no, she's my sister, she's too age, I can't date with her. You understand? So ni vitu ambavyo kuna vitu vingi sana, na hivyo ni vitu ambavyo sisi tunavifahamu. So inaonyesha Sara alichoka, kwa sababu aliyechoka sio Harmonize, aliyechoka ni Sara. Ngumu sana kumrejesha, na mwanamke akishasema hapana hapana. Yaani mwanamke upendo wake.